Si katika matendo yetu sisi Waislamu. Yoyote atakayeitikadi kwa jambo hili lina mkosi, au akaambiwa na mtu hili jambo lina mkosi na akaamini, au akafanya uganga, au akafanyiwa uganga, au akaroga, au akarogwa, akaambiwa akamwambia mtu nirogee, haya yote si katika matendo ya Waislamu. Na atakayemjilia mganga wa kishirikina ambaye anawasiliana na mashaitani akamsadikisha yale ambayo anayesema, huyu amekufuru yale ambayo aliyoshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwa, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salamu zimwende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutakuwa tuna mwendelezo wa yale ambayo tulianza nayo jana, nayo ni kuhusiana na rududi dhidi ya washirikina. Sawasawa hao washirikina wana ukaribu na dini au wako mbali na dini. Na kabla sijaingia moja kwa moja katika mada, tutazungumzia kidogo hichi ambacho kilichotukusanya zaidi, ambayo ni sihri. Fa as-sihru min mubiqati ad-dini wa min ma'awili hadmi al-mujtama'a tafarruq al-usra. Ikhwa, uchawi huwa ambao ukimpata mtu anapata taharuki, aende kwa nani amsaidie katika jambo hilo. Ni katika mambo ambayo mtu akiyafanya yanabomoa dini yake, na vile vile ni katika vyanzo ambavyo vinavyopelekea kubomoa mujtamaa wa watu, vile vile hata familia kugawanyika. Walibudi baadhi nnasi an rabbihim wa adami ridahum bima kataba lahum au lighairihim, na kwa sababu ya watu kuwa mbali na Mola wao na kutokuridhia yale ambayo Allah tabaraka wa taala kawaandikia. Walitaghluhu alhasad fi sudurihim ala alakharin laja'u ila man yuhaqqiqu ma'aribahum fi za'mihim, na kule kujawa vifua vyao na husda, kuwafanyia husda wengine. Haya mambo tuliyosema, kuwa mbali na Mola wao, vile vile kutokuridhia yale ambayo Allah akawakadiria yawapate, na vile vile kujawa na hasad. Haya mambo ndio yanayowapelekea kwenda kwa watu ambao wanadhani watawasaidia katika mambo yao. Na walakin alhaqiqa yadhhabuna ila man yufsidu aqidatahum min as-sahara walkuhani walarrafin. Kiuhalisia, badala ya kwenda sehemu ambayo itakuwa ni sababu ya mambo yao kutengamaa, wanaenda kwa wale ambao watawaharibia itikadi yao, ambao ni wachawi, makohani na arrafin. Wote hawa ni wachawi kama alivyotangulia al-akhi Abu Shurahbil. Ayuha almuslim, i'lam anna aghla ma yamliku al-insan fi hadhihi alhayat huwa dinuhu. Jua wewe Muislamu ya kuwa jambo ambalo la thamani kushinda yote ambayo wewe umepewa kama dhamana katika uhai wako huu wa kidunia, ulinde au ulilinde jambo hilo, ni dini yako na itikadi yako sahihi. Warashidu man yuhafidhu ala dinihi wala yarda bi ayi amalin yaqdahu ay yanqus au yudannisu mu'taqadahu, na mtu ambaye anajua kufanya mambo kuyaweka sawa sawa. Rashidi ni mtu ambaye ana, yani yuhsinu tasarrufa, ana uwezo wa kufanya mambo vizuri. Ni yule ambaye anayelinda dini yake isichezewe, Imma na jambo ambalo linakuja kutia dosari katika dini yake, au jambo hilo likawa ni lenye kuchafua itikadi yake. Kwa hakika mtu ambaye anayojua kutasarrufu vizuri haya mambo huwa anayaangalia. Wa aidan as-sihr wadh-dhahabu ila as-sahra wal-kahna khatarun adhim ala al-aqida. Uchawi na mtu kufunga safari kwenda kwa mganga aliyoko, unaambiwa mganga wako porini mbali, kwa huyu anayajua yale ambayo yaliyofichikana, ni hatari kubwa juu ya itikadi yako wewe Muislamu. Lianna talaba amali as-sihri min as-sahir min nawaqid al-islam, kwa sababu kutafuta kwa mganga, kutafuta kwa mpiga feleki kuwa akuondoshe maradhi aliyokupata au janga lililokupata kwa njia zake hizi za kishirikina, ni katika jambo ambalo linalotengua Uislamu wako. Qala Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala, السابع أي الناقض السابع من نواقض الإسلام السحر، ومنه الصرف والعطف. أسمى شيخ Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman at-Tamimi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake cha Nawaqid al-Islam kuwa kitenguzi cha saba katika vitenguzi vya Uislamu ni mtu kufanya uchawi, na uchawi huu sawa sawa umeenda kwa mganga akurogee au umefanya mwenyewe, yote yanaingia hapo. Kisha akautafsiri kwa kusema wa minhu sarfu wal atf, na katika uchawi panaingia kumbadilisha mtu alikuwa anakipenda kitu akichukie, au alikuwa hakipendi kitu akipende. Atakayofanya hivyo, faman fa'alahu au radiya bihi kafar, atakayofanya hivyo au akaridhia kufanya jambo hilo, basi huyo amekufuru. Na akastadili na kauli yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, wala wao walikuwa hawamfundishi mtu yoyote isipokuwa baada ya kumwambia sisi ni fitna, msije mkakufuru. Fa as-sahir wadhahabu ilayhi hukumuhuma sawa, mchawi na kufunga safari kwenda kwa wachawi hukumu yao ni moja. Na hili litatujia mbele hapa tutakapoanza kuzungumza jambo la wachawi, lakini pia zimetanguliwa alama za kuwajua wachawi, kuwa miongoni mwazo wanaweza kukuuliza jina lako, jina la mama yako, wakakutaka ulete athari za yule ambaye unataka arogwe. Vile vile wakakutuma kichinjwa fulani, lete kuku mweusi, kuku mwekundu, kuku wa kijani, ili mbali tu kuridhisha mashaitani. Na vile vile wakichora talasim, wakichora kwenye karatasi nyeupe, wakimpa yule ambaye aliyokuja kwao. Hawa ndio ambao tunataka kuwazungumzia hukumu yao, yani hukumu ya kwenda kwa hao mabwana. Lakini katika nukta ya kuhusiana na talasim, hii masala si katika masala za Waislamu abadan, au tanjim si katika masala za Waislamu, ni masala ambazo zilizokopiwa kutoka kwa Wafursi. Yani Rafidha wana dauru kubwa katika masala ya tanjim. Mashia wana sehemu kubwa ya kuingiza uchafu huu na kirusi hichi katika Uislamu. Utarejea tu kwenye historia, hasa hasa katika kipindi cha Maamun illa Mansa, ambaye aliwakurubisha hawa munajimun, wakawa ni katika watu wa karibu na washauri, na hawa wametokea Fursi, wakaanza kufanya tarjama ya vitabu vyao Ikawa vinaingia katika lugha ya Kiarabu. Baada ya zama kuongezeka na watu kuwa mbali na mafundisho yao sahihi, wakajikuta na baadhi ya watu wanajifunza vitu hivi, vitu vya kichawi, vitu vya kishirikina. Kwa hiyo sio ni ajabu mtu katika watu ambao wanajishughulisha na uganga kusimama sehemu na kuwatetea Rafidha, kwa sababu ni katika waanzilishi wao wa elimu hii wanayosema ya ugali. Kwa hiyo anatetea upande ule kwa sababu kuna maulama wao wa sihiri. Kwa hiyo utamkuta mtu atetea kuwa Rafidha bado ni Waislamu, Rafidha bado ni kadha, kwa sababu wanashirikiana pia katika fani hizi za uganga. Thumma tunaposema uganga, ayuha almuslimun, hatuna maana kile ukipatwa na maradhi usijitibie katika njia ambazo zilizothibiti, na hili atakuja kulizungumzia Sheikhuna Al-Fadhil Abu Anas hafidhahu Allah Ta'ala. Haina maana usijitibie, lakini katika tiba yako hiyo unayotafuta, kumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima harrama alaykum, kwa hakika Allah tabaraka wa taala hajajalia matibabu yenu, kupona kwenu kwa yale mambo ambayo aliyokuharamishieni. Na kwa hakika katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala katuharamishia kwa kupitia wahi wa mtume wake ni kwenda kwa hao makuhani. Kwa ni katika njia ambazo zimeharamishwa kwetu sisi, hazifai. Wa in kana hadha alhadith lahu sababu alwurud, hata kama hadithi hii ina sababu ya kuja maneno haya, lakini sisi alibra ni umumi lafz, ni kuwa neno hili linaingia kwa kila ambacho Allah na mtume wake wamekikataza sisi tusikiendee. Kwa hiyo hatujawekewa sisi matibabu yetu kuendea makuhan, kuendea munajimun, kuendea al-arrafun ambao wanadai ilmu al-ghaibi. Thumma ayuha al-ikhwa, jambo hili la tanjim ambalo baadhi ya watu wanashaka katika hilo, yani kuonekana kama ni uchawi. Uchawi ukipenda unaweza ukaugawa sehemu kuu mbili. Unaweza ukaugawa kwenye as-sihru al-ahmar was-sihru al-aswad. Uchawi ambao unaonasibishwa na talasimu za mashaitani, bali wakiwagui watu wakichukua na baadhi ya ayat, ima waandike kinyume nyume, ima wachanganye na najis kama walivyosema ahlul ilm, au achukue damu ya kadha aandikie, damu ya paka, damu ya kenge aandikie. Huu pia ni uchawi. Lakini huu sihru al-aswad ndo ambao kila mmoja akiambiwa anasema kweli. Huwa miti shamba, mtu anakusanya sijui hichi kitu hichi kitu anakiweka pamoja. Kwa hiyo wote hawa kama alivyotangulia mmoja katika wazungumzaji kuwakusanya wote, amefanya kitu cha maana, na Allah amuhifadhi katika hilo, amuongoze na amlipe kheri. Katika jambo la kuendea makuhani yamekuja maneno au hadithi kadhaa Mtume akituelekeza sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa maneno ambayo aliyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuto kuendea hao makuhani, na hilo lathibitishwa na hadithi ambao ameisimulia Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu, asema qultu ya Rasul Allah inna minna rijalan ya'tuna al-kuhana qala fala ta'tihim. Asema he mjumbe wa Allah, miongoni mwetu kuna watu wanawajilia makuhani na wakiwaambia tutengenezeeni mambo yetu, hebu tuwekeeni zindiko la kitu fulani, hebu tufanyieni kadha wa kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwa kupitia huyu Muawiya radhiyallahu anhu, wewe usiwaendee watu hao. Maana yake kila Muislamu haruhusiwi kuwaendea.
Jambo la kuendea ni haram kwa nas ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma ikitokea mtu amelazimisha kwenda kwa hao mabwana makuhani akidai kuwa anatengeneza mambo, lakini kiuhalisia anaharibu mambo, kuna maafa ambayo yanayomkuta. Miongoni mwayo ni haya yafuatayo: adamu kitabati thawabi salati man atahum 40 yawma au 40 laila, kuto kuandikwa thawabu za mtu ambaye atakawaendea hawa makuhani kwa muda wa siku 40, swala zake anaswali. Hapa tukichukua hadithi ya Hafsa radhiallahu anha asema, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 yawman. Hapa anasema ahlul ilmi wa minhum al-Imam an-Nawawi yakuwa annahu la thawaba lahu fiha wa in kanat mujzi'atan fi suqut al-fard anhu wala yahtaju ma'a ila i'ada. Asema hii ni moja katika kauli za ahlul ilmi ya kuwa atakawaendea akawauliza kitu, atakayemwendea mtu katika hao makohani akawauliza kitu pasina kusadikisha, ile kuuliza tu, swala zake kwa muda wa siku 40 hazitakubalika, yani hataandikiwa mema kwa mujibu alivyotafsiri baadhi ya wanazuoni wa minhum al-Imamu an-Nawawi. Na baadhi ya wanazuoni wanasema hailazimishi kutokukubali kuandikiwa thawabu iwe imekubalika, yani iwe ni mujzia. Ala kulli, ni mtu afahamu ya kuwa hii ni hatari miongoni mwa hatari za kuendea hao mabwana makuhani. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatu 40 yawman, atakawajilia hawa mapiga ramli waganga akawauliza. Na hii ifahamike anna itiani hapa haina maana lazima mulaqat, yani ukutane naye wajhan biwajhin katfan bikatfin, la. Hata ukitumia simu yako ukiwapigia wale makuhani wakuangalizie, wale makuhani wafanye kadha, pia hii inaingia katika jambo hilo. Au ukasema wewe una hila sana, ukasema namtuma mtu aende akaniulizie habari hizi, pia wewe waingia katika jambo hili, katika waidi hii. Na athari ya tatu au miongoni mwa hadithi ambazo zilizokuja ni kuonesha ukafiri wa yule ambaye atakayewaendea hao ambao si, yani wale ambao ni makuhani, munajimuna na arrafuna na sahara kiujumla, kuwa kuwaendea ni kukufuru yale ambayo aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Daud, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, asema عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد. Atakayemjilia kohani akamuuliza masala na akamsadikisha, hii iliyopita ni mtu kamuuliza tu na hakusadikisha, swala yake muda wa siku 40 hazikubaliki. Hii ya pili ni mtu amemfata kohani akamuuliza na akamsadikisha, huyu man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayemjia kohani akamuuliza na akamsadikisha yale ambayo anayosema, akawa anaamini kuwa huyo anasema kweli, basi huyu atakuwa amekufuru yale ambayo aliyoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu miongoni mwa yale aliyoshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni kuwa hakuna yeyote anayojua yaliyofichikana isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa wewe kuamini huyu anajua, maana yake umemkanusha Allah tabaraka wa taala, umemfanya Allah tabaraka wa taala kaongopa. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Allah tabaraka wa taala asema hizi aya tofauti. Nani aweza kuwa mkweli kumfikia Allah tabaraka wa taala? Hakuna. Alafu wewe wamsadikisha huyu kuwa amesema kweli. Lakini imekuja katika Musannaf ibn Abi Shayba rahimahullahu ta'ala asema qala Ali inna haula'i al-arrafin kuhanu al-ajam faman ata kahinan yu'minu bima yaqulu faqad bari'a bima anzala Allah ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa Ali radhiyallahu anhu asema katika Musannaf ibn Abi Shayba kuwa hawa arrafin ambao wanadai wanajua mambo yaliyofichikana ni katika mila za watu wa Ajemi ambao kama nimetanguliza hapo nyuma ni Wafursi walipoingia kutarjama vile vitabu vya nujum katika daula ya Abbasia, wakaingiza na hizi itikadi alfasida. Kama mnavyojua Rafidha wameingia katika Uislamu lengo kuharibu Uislamu. Miongoni mwa njia walizozipata ni hizi kuingiza hizi tarjama na kuingiza yale mambo ambayo walikuwa wanayafanya kwao katika ilmu za an-nujum. Kwa hiyo atakayeo amini hilo na akasema hivyo, basi atakuwa ameepukana na yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyateremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nadharan lilwaqti, tutakwenda saria katika nukta zilizobaki hapa. Al-atharu ar-rabi', athari ya nne ya mtu kumwendea ambaye si, yani wale ambao sheria imetukataza kuendea katika ambao wanaodai uganga. Asema anna ityanahum laysa min af'ali almuslimin, kuendea hawa si katika matendo ya Waislamu. Na hili lathibitishwa na hadithi ya Imran bin Husayn radhiyallahu anhu marfu'an, laysa minna man tatayyara au tutayyara lahu au takahana au tukuhina lahu au sahara au suhira lahu. Si katika matendo yetu sisi Waislamu yoyote atakayeitikadi kwa jambo hili lina mkosi, au akaambiwa na mtu hili jambo lina mkosi na akaamini, au akafanya uganga au akafanyiwa uganga au akaroga au akaroga, akaambiwa akamwambia mtu nirogee. Haya yote si katika matendo ya Waislamu. Waman ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Na atakayemjilia mganga wa kishirikina ambaye anawasiliana na mashaitani akamsadikisha yale ambayo anayesema, huyu amekufuru yale ambayo aliyoshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid. Hapa kuna mulakhas wa yale ambayo sabaka yaliyotangulia, ya kuwa katika kuendea hawa waganga ambao tumewazungumza hukumu yake, kuna moja ya daraja hizi zifuatazo. Daraja ya kwanza, ayatia fayasalahu biduni an yusaddiqahu wa biduni an yaqsuda bayana halihi fahadha muharram. Ni mtu kumwendea mganga akamuuliza na asimsadikishe, lile jambo la kwanza ambalo tulizungumza, na wala hajakusudia kubainisha uovu wa huyu mganga, uongo wa mganga huyu, basi jambo hili ni muharram, na ukuba yake kuwa sala yake haikubaliki kwa muda wa siku 40. Daraja ya pili tulilozungumza, an yasalahu fayusaddiqahu wa hadha kufrun billahi azza wa jalla ala al-insan an yatuba minhu wa yarji' ila Allah azza wa jalla wa illa mata ala al-kufr.
Daraja ya pili ni mtu kumwendea mganga, kumuuliza, akamsadikisha, kaamini kuwa huyu ndo anajua kila kitu, analolisema ni kweli, hautaki kusikia ya mwingine. Hii daraja ya pili ni ukafiri wa wazi na mtu atoka katika Uislamu. Basi ni juu ya kila ambaye aliyofanya jambo hili la kumsadikisha huyu kohani, kumsadikisha mtu wa nujumu, huyu afanye haraka kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kama hatafanya hivyo atakufa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu, atakufa katika ukafiri. Wabitali yale yote ambayo yanayofungamana na kafiri yatamfuatia. Na daraja ya tatu, ayatiyahu fayasalahu liyamtahinahu wa yubayyina halahu linnas fahadha la basa. Mtu amemwona kuhani anawafanyia talbisi watu, lakini sharti mtu unajua, yani uwe katika ahlul ilmi, akamuuliza maswali ya kumtia ajiz aweze kushindwa yale ambayo anayajibu. Hili jambo halimpelekei katika haya ambayo yaliyotangulia. Kwa waweza kusikia mmoja katika ikhwa, mmoja katika mashaikh amesema, mimi nilimuuliza mtu fulani akajibu kadha, wewe ukajua moja kwa moja anaenda kumuuliza kohani. La, yeye atakuwa katika nafasi hili la kubainisha uovu wake na kuwa hajui chochote katika yale yaliyopatikana. Na miongoni mwa maswali ambayo huwa mashekhe wakiwauliza hao wanashindwa kujibu ni mtu kumuuliza, wewe wasema ramli yako yaona haya babu yangu amefariki mwaka juzi, nipigie ramli pesa hii hapa, babu yangu yuko peponi kwa motoni. Moja kwa moja hawezi kushika minyanga wala nini, anakwambia hicho kitu hatujui. Ni ghaibu gani unaisema wao? Ibadallah, tunaposikia maneno kama haya yatakiwa tuyafanyie kazi na tuyape umuhimu. Na lilhadithi baqiya, tumwachie nafasi hii. Tumetanguliza mwanzoni kuwa inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima harrama alaykum, kwa hakika Allah tabaraka wa taala hajajalia kupona kwenu, ponyo yenu katika yale ambayo aliyokuharamishieni. Sasa shekha atakayokuja biidhnillahi azza wa jalla atakuja kubainisha, maana mtu anapopatwa na dharuba, anapopatwa na janga, ashindwa aende wapi, hali ya kuwa Uislamu umekushaeleza mtu aende wapi, afanye nini. Lakini hii ni kwa sababu ya fushuu jahli, kuenea ujinga katika jamii yetu, watu kutokuwa na mafundisho sahihi ya dini hii ambayo aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Unasikiliza Mashobe Media.